Naam, bado tupo msibani kwa kina Godzilla na nimekutana na Isabella, moja kati ya watu wa karibu na ni msanii mwenzake pia. Pole kwanza kwa msiba.
Asante.
Sawa, wewe ni moja kati ya watu wa karibu sana na Godzilla. Mpaka umauti unamkuta, situation ya nyuma kwake ilikuwaje?
No, siku 4 zilizopita alikuwa yuko poa tu. Juzi ndo akaanza akaumwa. Alisikia tumbo linamuuma. Jana mimi nikaenda kumuona saa 12 jioni. Tumekaa, nimempelekea matunda, akaniambia Bella, naomba tutoke nje, ndani naona kama joto, yani hewa siipati hewa ile ambayo naitaka, hata feni sielewi. Basi tukatoka nje, tukatandika mkeka saa 12 jioni jana.
Ilikuwa majira ya saa ngapi?
Akaniambia nani, mwambie dadangu aniletee mto. Nikaenda nikamwambia, akanipa mto. Nikampa ule mto. Akaniambia huu mto ni mkubwa, sitaki huu, nataka mlaini mwingine mdogo. Nikamwambia dada yake lete mto mdogo, akauleta. Alipouleta tukakaa naye pale, tukawa tunapiga story. Baadaye akaniambia Bella, naona kadri ninavyoongea na wewe naona kama nazidi kuumwa, basi mimi sasa sitaki kuongea, nataka nikae peke yangu tu, najisikia vibaya. Nikamwambia hapana, ngoja tu tukae wote, kwa sababu unavyokupa company ndio utajisikia vizuri kuliko kukaa mwenyewe. Ah, hapa haiwezekani Bella. Nikamwambia hapana, mimi nikawa nimeng'ang'ania kukaa pale, tumekaa kwenye mkeka nje kwao. Basi baadaye akaniambia Bella, bwana hutaki kuondoka, basi mimi naondoka, naenda ndani. Mimi nakwambia nataka nikae mwenyewe, naumwa. Kweli akaingia ndani, alipoingia ndani na mimi ndo nikaondoka. Nimeondoka saa 1 dada yake ananipigia simu anasema tumempeleka dispensary, lakini daktari amesema pressure imeshuka sana, sukari imepanda sana, tumbo linamuuma na ana malaria. Pale dispensary wamekaa naye kama masaa 3 4, amezidiwa, ikabidi wampeleke Lugalo. Amefika Lugalo by saa 8 usiku mimi nikamtumia message. Kwanza kabla ya hapo saa 6 usiku akampigia nani producer wake, sababu ana studio sasa hivi.
KB.
KB, akamwambia KB, vipi ufunguo wa studio unao? Zila mwenyewe akampigia KB. KB akamwambia ndio ufunguo nao. Basi akasema basi kesho uje nao. KB akamwambia sawa. Imefika saa 8 usiku mimi nikamtumia message inbox ya WhatsApp. Zila, vipi sasa hivi unaendeleaje hali yako? Akaniambia nipo tu, ila niko Lugalo. Baada ya saa moja kutoka hapo kuchat naye, napigiwa simu amefariki.
Pole sana. Na kwa kipindi chote hichi cha nyuma ambacho umekaa naye ukiwa kama mtu wake wa karibu, kwa treatment, unajua binadamu kufanya check up inakuwa ni kawaida. Ashaye kukwambia na tatizo la kisukari na pressure labda?
Hajawahi, na alikuwa yuko poa kabisa, yani poa ile ile ile, yani ambayo imepitiliza. Yani mpaka hata hiyo jana kwanza hajakonda, yuko hivyo kama unavyomjua Godzilla. Yuko hivyo hivyo kila kitu. Yani yuko poa tu.
Okay. Kwa pale ni kwa mara ya kwanza sasa naambiwa kwamba una pressure na kisukari.
Ya, ndo kwa mara ya kwanza na mwenyewe ndo amejua hiyo jana, na jana hiyo amefariki. Kwa sababu ameugua siku 2 tu.
Sawa sawa. Na ukiwa kama mtu wake wa karibu, Godzilla ni mtu ambaye ni rapper bora Tanzania, sawa, na East Africa kwa jumla tunaweza kusema hivyo. Kikubwa kipi ambacho unakiona katika industry yetu?
Kikubwa nachokiona kwamba hawa wasanii ambao wadogo wafuate nyayo za Zila, kwa sababu Zila anaweza yani ana freestyle vizuri. Kwa hiyo nafikiri hata wadogo zake ambao wako nyuma ambao wanampenda yeye wataendeleza gurudumu la muziki wake, lakini kuna pengo kubwa, hakuna Godzilla mwingine. Hata kama mtu akija kuwa kama yeye, lakini hawezi kuwa yeye. Zila ni Zila na huyo mwingine atakuwa ni mwingine tu. Yeah.
Na utaratibu hapa kwa sasa hivi upoje? Usikia?
Utaratibu bado, kwa sababu kama unavyoona hali ya mama pale anashindwa hata kuongea. Si unaona analia tu, yani yuko kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo bado taratibu hazijapangwa kitu chochote. Tupo tu hapa tumekusanyika. Ya, tumeandaa msiba ambao watu wengine wanakaa humu ndani kwenye msiba, kuna wengine ambao tunakaa huku, wengine wanakaa kule. Ya, kwa hiyo ndio hivyo yani.
Zila ni mtu wa aina gani kwa ulivyokaa naye wewe na memories zipi ambazo utabaki nazo? Pole sana, pole sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.